Habari ya asubuhi. Hivi naomba kuuliza swali. Hichi kitu nimekitafakari usiku na siku za nyuma, nilisha kutafakari tena. Naomba kuuliza swali. Hivi nchi za wenzetu karibu tu hapo, labda majirani zetu hapo Kenya, Uganda, wanacheza michezo upatu, michezo ya hela wanacheza? Kwa nini wao hawachezi, sisi tunacheza? Labda kama wanacheza, I'm not sure, lakini hapa kwetu michezo imekuwa ni problem. Wapo watu wanafaidika na michezo, imewasaidia wameinuka, lakini kwenye 10 utakuta watatu wanne, lakini asilimia kubwa michezo inawatesa sana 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 dada zetu. Michezo inawatesa sana sana mama zetu, wanateseka. Why? Hem, turudi nyuma kidogo. Zamani kulikuwa kuna michezo, kulikuwa kuna kibubu. Unaweka hela zako mama, umegewa na mumeo, boyfriend whatever, umepikia. Najua tena mama wameumbwa kwenye ubaili eh? Unapika chakula kizuri, unabanabana pale. Unajua sio baba tunatoaga tu hela, hatujui bei ya nyanya, hatujui bei ya nini, umeelewa? Unabanabana nyingine iliyobaki ile unatia kwenye kibubu, then baadaye unakihifadhi, unakuwa na discipline, uguse kile kibubu labda kwa miezi 6 au mwaka, sio ukivunja ni sherehe. Imekuja kuwa tofauti kabisa generation yetu, watu wanashindwa kuwa na discipline. Discipline ndio problem kubwa sana. Discipline ndio inafanya michezo iweze kuongezeka siku hadi siku. Mtu anapata tamaa, anacheza michezo, mtu anacheza, mwanamke anacheza mchezo laki kwa siku, kazi yenyewe hana, anahangaika huko, si shilingi ngapi, hadi unaogopa yani, hadi mwenyewe kukwambia mume wako anaogopa, manake imekuwa rahisi siku hizi ukijua mwanamke huyu anacheza mchezo wa shilingi 30,000 kwa siku au 20,000 kwa siku, basi unaweza ukapitia njia hiyo hiyo ya 30,000 20,000 kumsaidia ili atoe mchezo, hatima yake ukajikuta umeshakuwa naye. Wanatesa kweli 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 viungo vyao wanawake kwa ajili ya michezo. Serikali imeshasema kwamba hela sio ya mchezo. Kwa hiyo ukiibiwa hela yako imekwenda. Wapo wanawake wameibiwa milioni 20, wapo wanawake wameibiwa milioni 30, wapo wanawake wameibiwa milioni 50, wapo wanawake wameibiwa milioni 10, wapo wanawake wameibiwa milioni 2, na wanaume wajinga wajinga nao wapo kwenye mkumbo huo. Hela siyo ya mchezo. Kuwa na discipline ya hela utafanikiwa. Tuweni na discipline wa Tanzania wote kwa pamoja, pamoja na mimi pia, tuwe na discipline ya hela, tuwe na discipline ya kuhifadhi hela. Hilo ni problem kubwa sana ambayo tunayo Watanzania. Tukiweza kuiweza hiyo problem tutafika mbali sana. Asante, endelea kuangalia video zangu, zina mafunzo na zinakumbusha mambo mengi sana. Asante sana, thank you for your time.